Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kamati ya Kudumu ya Bunge inayoshughulikia Miundombinu imeagiza kuondolewa kwa jengo la Kituo Kikuu cha Polisi Mkoa wa Mwanza na wafanyabiashara wanaouza samaki eneo la Kamanga ili kupisha upanuzi wa gati la Bandari ya Mwanza Kaskazini jijini humo. Maagizo hayo yametolewa leo na mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso wakati wa kamati hiyo ilipotembelea na kukagua mradi wa upanuzi wa bandari hiyo unaogharimu shilingi bilioni 18.6. Kakoso amemwagiza Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kukutana na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni ili kujadili na kupata mwafaka kuondolewa kwa jengo hilo, huku akiwataka wauzaji wa samaki soko la Kamanga kupisha eneo hilo kwa hiari ili kuruhusu utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu ni mradi wa kimkakati ambao serikali imewekeza pesa nyingi. Mnashuhudia nyinyi wenyewe wakazi wa Mwanza meli zinazojengwa kwa ajili ya kuunganisha nchi yetu na nchi jirani. Kwa hiyo mradi wowote ule ambao unapata vikwazo kwa ajili ya wananchi wachache, ni vyema serikali ikachukua hatua haraka ili wananchi wapishe na watakuja kupata faida zaidi ya hiki ambacho wanakipata. Hayo ni maagizo ya kamati. Tumeiagiza serikali kupitia naibu waziri aweze kulisimamia hili. Kwa hiyo tumeagiza maeneo yote, ni pamoja na kufuatilia eneo lile la Kamanga ambalo tunajua lilikuwa mali ya serikali, pamoja na maeneo ya jeshi la polisi. Tumewaambia serikali kwa kuwa jeshi la polisi ni mali ya serikali na bandari ni serikali, waziri wa uchukuzi na waziri wa mambo ya ndani watakaa ili kuhakikisha maeneo haya wanapisha mradi uweze kwenda ufanye kazi vizuri.
Awali meneja wa bandari Ziwa Victoria Erasto Rugenge amesema utekelezaji wa mradi huo ulioanzia Mei 2023 kwa mkataba wa miezi 18 umefikia asilimia 30 ukijumuisha ujenzi wa maegesho, barabara ya sakafu ngumu, jengo la abiria na ujenzi wa uzio wa bandari hiyo.
Mradi uliopo mbele yako ni mradi wa upanuzi na ufanyaji wa maboresho wa bandari ya Mwanza Kaskazini. Mradi huu ulisainiwa
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
mnamo mwezi Aprili tarehe 2 na kuanza rasmi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni mkataba wa miezi 18. Gharama mkataba huu ni shilingi bilioni 18.6 za Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya jumla ya mradi yamefikia asilimia 30 kwa kipindi cha miezi 11 toka mradi kuanza hadi kufikia tarehe 15 Machi, katika maana ya jana. Mpaka sasa muda wa utekelezaji umefikia asilimia 61 ya muda uliopangwa katika utekelezaji wa mradi huu miezi 18. Katika utekelezaji wa mkataba huu kumekuwa na changamoto ambazo zimejitokeza. Changamoto hizo ni pamoja na finyu wa eneo kwa ajili ya shughuli za ujenzi unaopelekea kupungua kwa kasi ya utekelezaji wa mradi. Lakini pia changamoto nyingine ni kuongezeka kwa kina cha maji kwenye ziwa Victoria na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoathiri kina cha ziwa. Katika kukabiliana na changamoto hiyo ni za mwingiliano wa shughuli za kiutekelezaji, tumewasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na shirika la reli ambao ni jirani zetu, wanamiliki eneo ambalo liko karibu na mradi. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na baadhi ya sehemu ameshatupatia kama access road ambayo tumepita wakati tunaingia, magari yanaweza kutoka, lakini awali tulikuwa tunatumia njia hii huku.
Na changamoto yenyewe ilikuwa ni njia ya kuingia wakati tunajiandaa kwa ajili ya maendelezo ya miradi, na ilionekana kwamba eneo lililopo ni sehemu ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo kuna eneo ambalo lilikuwepo ambalo lilikuwa site ambayo ilikuwa na hati, na kuna jengo liko hapa ili hilo linaloonekana ili kama limechakaa, ni jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani, hili jengo ambalo lilionekana mpaka sasa lina hati ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini bandari na wenyewe walikuwa wanasema ilikuwa ni jengo la kwao wenyewe hilo jengo.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna mkanganyiko kiasi hicho. Hili swala lililetwa kwa katibu tawala mkoa, na kusema ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikabidhiwa mimi kulishughulikia. Niliweza kulishughulikia na tukawaita watu wa ardhi wakapima, na kuna sehemu ambayo polisi wameshaiachia kwa ajili ya njia, ambayo jengo lao mojawapo ni hili, baada ya hili jengo la kukatia tiketi, kwa sababu wenzetu wa bandari walikuwa washamaliza eneo lao.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naitwa Rafael Magambo, mimi ni mwenyekiti wa wauza samaki Kamanga. Maelezo hayo tumeyapokea vizuri tu kwa sababu tayari halmashauri imeshatuonyesha eneo lingine mbadala la kuhamia. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa kuna eneo jingine ambalo sisi tunaenda, na tayari hata leo kuna maandalizi ya kulisafisha lile eneo. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda. Kwa hiyo tunashukuru serikali kutujali, na sisi hatuwezi kukatalia hapa kwa sababu tunaona tayari jinsi serikali inavyochukua hatua katika kuboresha miundombinu, kwa sababu baada ya kutuletea bandari hapa na meli kubwa ikaja, maana yake maisha ya Watanzania yataboreka. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono juhudi za serikali kufanya kazi hii, lakini kwa kile ambacho halmashauri tayari imeshaanza kukifanya. Sasa kama kuna utaratibu kwenye Wizara ya Uvuvi, kwa maana ya serikali kuu, kutuletea sasa labda fedha kwa ajili ya kuboresha eneo lile, kuweka miundombinu rafiki, tujengea hata mabanda angalau lionekane sasa ni soko la kisasa kuliko hii hali ambayo tulikuwa nayo hapa katika eneo ambalo halieleweki. Huwezi kujenga, huwezi kusema niko ofisini, unakuwepo tu kama unazagaazagaa. Kwa hiyo kama kuna nafasi hiyo, serikali tuunge mkono na sisi tutapambana sehemu ambazo tunaweza kushiriki.
Pengine mwenyekiti, utusaidie, mmehamishiwa eneo gani na sofa ni wafanyabiashara wangapi mnatarajia kuhama kutoka hapa Kamanga kwenda?
Tunatarajia kuhama kutoka hapa kwenda pale ni watu takriban 400. Lakini eneo lenyewe haliko mbali sana na mji, ni eneo tu jirani pale karibu na Benki Kuu. Yani ukiwa unaelekea barabara ya poti mkono wa kushoto, kituo cha kliniki. Kwa hiyo sio mbali sana na hapa tunapotoka. Ni eneo safi, ni zuri, tunalipenda na kama litaboreshwa itakuwa rafiki kuliko hili tulilalo kwa sasa. Ndio.